Asante sana kunipa fursa hii ya kujadili hoja muhimu ya Mheshimiwa Ezra Chiwelesa ambayo kimsingi ina mambo makuu matatu. La kwanza, mikopo inayotolewa inatosha? Watu wanalalamika kwamba mikopo haitoshi, kuna watu wanaokopa wanashindwa kupata mikopo. La pili, mikopo hii hata kama haitoshi inatolewa kwa haki, kwamba watu ambao kwa vigezo vilivyowekwa walitakiwa wapewe mikopo wanapewa hiyo mikopo. Wako watu ambao hawakidhi hivyo vigezo wanapewa, na ambao wanakidhi wanakosa mikopo. Na tatu, serikali ina mpango gani na mkakati gani? Naomba Mheshimiwa Spika nijaribu kujadili hoja hii kwa kutoa maelezo kadhaa. La kwanza, tuanze kwanza na ugawaji wa mikopo kwa haki. Na Mheshimiwa Ezra ameeleza na ametoa mfano wa mtu ambaye ukimwangalia kabisa na wazazi wake uwezo wa kupata mkopo inaonekana kwa vigezo hivi angetakiwa kupata mkopo, lakini hakupata. Bodi ya mikopo imeweka vigezo na viko wazi, viko kwenye tovuti vya nani anaweza kupata mikopo kwa hali ya kifamilia, aina masomo unayosoma, na kuna cluster za masomo, la kwanza, la pili, la tatu, viko wazi. Wakati tunajadili bajeti ya elimu hapa bungeni, waheshimiwa wabunge kadhaa walitaka serikali ipitie kuhakiki kwamba tunapogawa hii mikopo, vile vigezo ambavyo tumewaambia waombaji wa mikopo kweli tunavizingatia. Na kulikuwa na baadhi ya waheshimiwa wabunge hapo walisema tunafahamu watu wengine ni yatima, na vigezo vinasema kama wewe ni yatima utapata mkopo labda 100% usome. Je, linafanyika hilo? Mheshimiwa Spika, kwenye hilo nimeunda kamati ya watu makini kweli kweli, wataalamu wa mifumo wanaweza wakaingia kwenye kompyuta, huwadanganyi chochote, kutoka Mzumbe University, University of Dar es Salaam na kutoka Zanzibar, kukagua moja tu vigezo hivyo, whether ni vizuri au vibaya, vipo, tunavifuata. Mimi nilichogundua baada ya kuunda hii tume, kamati sio tume, resistance ambayo ilikuwepo ya kuzuia isifanye kazi imenishawishi kwamba huenda kuna madudu makubwa sana katika bodi ya mikopo. Na mbinu mbalimbali zinatumika kulikisha information, kutoa barua kwenye mitandao, kumtumia kigogo, kuzunguka, kuchafua, kuweka ukabila na vitu kama, na hiyo kwa hakika inaonyesha kwamba huu ukaguzi ni muhimu, unafanyika, utakamilika na utafanyika kwa muda mfupi sana, kwa sababu wanaingia kwenye mfumo, watacheki, tutajua nini kinaendelea. Hicho waheshimiwa wabunge tutawaletea taarifa. La pili, mkopo unatosha? Kwa sababu hata kama vigezo hivyo kweli vikifuatwa unatosha. Sasa tuangalie historia ya mikopo. Tulianza, na nadhani Mheshimiwa Mzava ametoa takwimu vizuri sana. Tulianza wakati fulani, mwaka wa kwanza tunadahili wanafunzi 34,000. Kwa kila tunapoongeza bajeti ya mikopo, tunaongeza uwezo wa kudahili wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Na nitaeleza baadaye changamoto ya sasa hivi imetokana na nini na hatua gani tunazichukua. Kitu kikubwa ambacho kimefanywa na serikali, na kwa kweli hii ni credit kwa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu alivyoingia madarakani, mnakumbuka, kwa sababu bajeti inapitishwa humu humu bungeni, alikuta mikopo ya elimu ya juu ilikuwa ni bilioni 464, na akafanya maamuzi matatu. Kwanza, iongezwe kutoka 464 kwenda 570, na ni nyongeza kubwa sana kwa mkupuo. Pili, akaondoa zile tozo. Kuna moja ilikuwa 10% na nyingine 6%. Kuna retention na nyingine kama hujawahi kurudisha unakuwa punish. Kwa hiyo hivyo vyote vilikuwa vinasababisha mzigo wa wanafunzi kurudisha mkopo ulikuwa ni mgumu sana. Kwa maamuzi hayo tumerahisisha mzigo kwa waliochukua mikopo ili waweze kurudisha, lakini vile vile udahili uliongezeka na kufikia wanafunzi 70 kwa mwaka wa kwanza, kwa mara ya kwanza katika historia tangu tuanze bodi ya mikopo. Huo ni uamuzi uliofanyika baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani. Ile bajeti ya kwanza ilisomwa hapa na mtangulizi wangu Mheshimiwa Ndalichako, ndivyo tulivyoenda huko. Sasa kabla sijaeleza changamoto, chimbuko la changamoto hii tulionayo sasa hivi, nieleze na hatua nyingine ambazo zinachukuliwa. Ukiacha mkopo kwamba bajeti sasa hivi imeongezwa kutoka bilioni 464 ilipitishwa na Bunge kwenda bilioni 570 ilipitishwa na Bunge.
Bajeti iliyopita na mwaka huu ilipitishwa na bunge kwenye bunge hili. Hatua za ziada ambazo zimechukuliwa, kabla sijaenda kwenye changamoto, ni pamoja kwa mara ya kwanza serikali kuanza kutoa scholarship, yaani kusomesha wanafunzi bila mkopo, unasomeshwa moja kwa moja. Na hii ilipitishwa na bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge. Tulivyoleta proposal hiyo kuanzisha kuhimiza watoto wanaotaka kusoma science na wanaofaulu vizuri sana wao wapewe scholarship, wasomeshwe kama tulivyosoma sisi wengine moja kwa moja mpaka wamalize. Na wadau wengi wakasema hii iitwe ni Samia Scholarship. Tulipewa mapendekezo mengi sana, sisi tumeamua tu sasa inaitwa Samia Scholarship. Kuna wanafunzi 640 kwa kufaulu, na ufaulu huo ni wa wazi, hamna upendeleo, unaonekana kuanzia wa kwanza mpaka 640. Kama umefaulu vizuri kwenye science kama tulivyosema hapo bungeni, na ukaamua kwenda kusoma science ama engineering au tiba, utasomeshwa na serikali moja kwa moja. Jambo la pili, serikali imeengage private sector kuhakikisha kwamba tunaongeza fursa za mikopo. Kwa mfano NMB, na tulisema wakati tunasoma bajeti hapa tukawapongeza, tumeongea nao, wametenga bilioni 200 kwa ajili ya mikopo ya elimu. Sasa hiyo inakuwa na masharti yake tofauti kidogo na bodi ya mikopo, kwa sababu anaweza kupata huo mkopo ni mtu ambaye ana miamala inayopita kwenye NMB. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba muda kidogo Mheshimiwa Spika nimalize, samahani. Kwa hiyo hiyo tumelifanya bilioni 200 ina interest,
Nakuongeza dakika 3, malizia.
asante, ina interest rate 9%, lakini ni mzazi ambaye anapokea mshahara kwenye NMB kumsomesha mwanao au wewe mwenyewe unataka kwenda kusoma unaweza kutumia. Na tuna engage private sector Mheshimiwa Spika kwa ajili ya kutoa mikopo. Vodacom kwa mfano sasa hivi wanatoa scholarship, sio mikopo, wanatoa scholarship moja kwa moja, na tunaendelea kuengage wadau mbalimbali, na sisi tunapambana kuhakikisha kwamba tunarudisha fedha nyingi zaidi. Sasa kinachotokea sasa hivi, changamoto iliyopo baada ya mchakato wa budget, na maana budget hiyo ni moja ya serikali, humu ndani vuta nikuvute, ceiling, budget ceiling ikoje, inaongezwa iongezwe, mkimaliza tunakuja humu. Budget ya mikopo ilikuwa ni bilioni 550. Ilikuwa ni ile ile ambayo iliongezwa with big jump kutoka 464 kwenda 570. Sasa kwa ku maintain constant budget ile, maanake ni kwamba wale wanafunzi ambao udahili uliongezeka wakaingia mwaka wa kwanza, wanaenda mwaka wa pili, wanastahili kupata mikopo bila kuongeza hizo bilioni 570, zikaongezeka zaidi. Udahili wa mwaka wa kwanza hauwezi kuwa sawa na wale ambao tulikuwa na wanafunzi 70. Kwa hiyo momentum ile itakuwa maintained tu endapo budget ingekuwa zaidi ya bilioni 570. Kwa hiyo sisi tayari tuna engage na hazina na tumezungumza na waziri wa fedha sana kuangalia kwamba udahili huu ambao umedrop kwa mwaka wa kwanza umedrop, lakini mwaka wa pili umeongezeka sana, kwa sababu wale mwaka wa kwanza wameendelea mwaka wa pili, idadi ya wanafunzi wanapata mkopo mwaka wa pili sasa hivi ni kubwa kuliko ambavyo imewahi kutokea. Lakini sasa kwa sababu wamechukua zile fedha, wanaoingia mwaka wa kwanza idadi imepungua. Tuna engage na Wizara ya Fedha, tuna mazungumzo, naona yanakwenda vizuri, kuangalia namna ya kurescue situation kwamba at least ile status quo ya vigezo vilivyotumika wakati ule tuhakikishe kwamba wanaweza tuka retain wale wanafunzi wakaendelea kupata mikopo. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, mapendekezo hapa ni ya muda mfupi kama hili nilosema, lakini kuna mapendekezo ya muda mrefu. Mojawapo kupitia upya bodi ya mikopo, jingine kuengage zaidi private sector, na la mwisho kuangalia tunaangaliaje mambo ya kibajeti. Haya yote ni ya kwetu, kwa sababu hata bajeti hii ya 570 tulileta hapa bungeni, waheshimiwa bunge mkaturidhia, tukashukuru, tukasonga mbele. Crisis tumeiona wote, tunazungumza, tunaamini baadaye tutajua cha kufanya kwenye short term na long term. Lazima tutakuja na mkakati kama ambavyo imependekezwa hapa kuhakikisha kwamba hii changamoto tunajaribu kuipunguza kadri inavyowezekana. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa muda wako.
Sasa Mheshimiwa Waziri, nakushukuru, nilisita kukukatisha, nilitaka umalizie mtiririko wako. Nisaidie jambo moja tu. Katika hizi Samia Scholarship ambazo umesema ni watoto ambao wanakuwa na ufaulu mzuri kwenye masomo ya sayansi, kwa hiyo wanaoenda kusoma udaktari ama tiba ni pamoja ya hao. Huyu amekosaje hiyo scholarship ya Samia Scholarship, huyu aliyesomwa hapa? Hebu tusaidie, au ile 1.7 haijafikia vile vigezo vya kupata hiyo Samia Scholarship?
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana. Kwanza, udaktari uko kwenye cluster ya kwanza ya watu wanaopewa upendeleo kwenye mikopo. Lakini ili uweze kupata scholarship, tunaangalia waliofaulu vizuri kuanzia wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Bajeti yetu imeisha tulipofikia 640. Wako kwenye first class lakini wako chini ya 640. Na napenda kusema waliopewa scholarship ni nje kabisa wa hawa mikopo. Lakini nitapenda kupata hizo details kwa sababu ndio maana tumeamua kuaudit bodi ya mikopo. Na resistance, Mheshimiwa Spika, inashangaza. Sikupata kupata resistance kwa taasisi ya serikali kama hii, kwamba usiguse mkopo, unahangaika, umeajiri watu wako, ndugu zako na vitu kama vile. Kwa hiyo hao wanaosoma udaktari kama alivyosema Mheshimiwa Ezra pale, kwa alivyofaulu, nitapenda kwenda kuangalia. Ni sehemu ya ukaguzi ambao tutauhakiki kuhakikisha kwamba kweli watu wanapata mkopo kwa haki. Mheshimiwa Spika, asante sana.
Waheshimiwa wabunge, kwa kawaida napaswa nimpe sasa mtoa hoja ili ahitimishe hoja yake. Kwa maelezo ya waziri hapa, ukiacha mengine yote aliyoyasema, hoja ya bodi ya mikopo kwamba inaweza ikamgomea kufanya kazi waziri, hilo ni jambo zito, na kwa sababu limesemwa humu bungeni nitalitolea maelekezo muda mfupi baada ya kuhitimisha hoja hii. Mheshimiwa Mhandisi Ezra Chiwelesa, uhitimishe hoja yako.
Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kushukuru sana kwa kukubali hoja hii iwasilishwe hapa, lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge. Wamechangia jumla ya wachangiaji 16. Nadhani nisingeweza kuwataja kwa majina kwa sababu ya muda, lakini washukuru sana. Niwashukuru sana kwa sababu mmeeleza kwa kina, Watanzania wamesikia, kwa sababu bunge hili ni la Watanzania na hii ndio sehemu yao wanapoweza kusikiliza maoni yenu kwa niaba yao. Lakini pia hata wale ambao wamekosa mikopo wamesikia. Kwa hiyo sina haja ya kuyarudia yote ambayo waheshimiwa wabunge mmeongea, kwa sababu ni dhahiri yameeleweka, kila mmoja ameyasikia. Ila sasa kwa sababu ya kusevu muda, Mheshimiwa Spika, mimi ningeomba niende kwenye maazimio. Ningeomba niende kwenye maazimio kwa sababu tumesikia mengi hapa. Lakini nilikuwa na maazimio matatu, Mheshimiwa Spika, ambayo nataka kuwasilisha kwako. Cha kwanza, kwa sababu tayari vyuo vimeshafunguliwa na watoto hawa wako majumbani wanahangaika. Hawakupenda wawe nyumbani leo ni kwa sababu wamekosa mikopo. Tunaomba serikali itoe tamko hapa la kuruhusu watoto hawa warudi vyuoni wakaungane na wenzao kipindi inatafuta solution, ili wasichelewe masomo kwa makosa ambayo sio ya kwao. Kwa hiyo ningeomba tupishe kama azimio ili wanafunzi hao wale ambao wana vigezo na wanajulikana, kwa sababu wana vigezo, vigezo vinajulikana, lakini hawako vyuoni kwa sababu pesa haijapatikana. Kwa hiyo serikali itoe tamko kama bunge tuadhimie, ili sasa watoto hawa warudi shuleni wakaungane na wenzao kipindi inatafuta solution. Lakini pia azimio la pili,
Kabla hujaenda kwenye azimio la pili, kwenye hilo la kwanza, ili bunge lijue linahojiwa nini. Kama umeliandika hebu lisome, maana umeenda na maelezo mengine ya ziada. Kwa hiyo hatutajua tunaazimia kwenye kitu gani. Kama unayo sentensi ya kuisema 1 2 3, ili bunge linapohojiwa basi lijue linahojiwa nini. Kama unalo lisome, kama huna basi itabidi uandike kwa haki.
azimio la kwanza, kwa kuwa vyuo vimeshafunguliwa na baadhi ya watoto wameripoti vyuoni na wanafunzi hao wanavyo vigezo lakini wamekosa mikopo, waruhusiwe kuripoti vyuoni, huku serikali kwa kushirikiana na bodi ya mikopo wakitafuta fedha za haraka ili kukidhi uhitaji wa watoto hao.
Endelea.
Azimio la kwanza hilo.
Endelea na la pili.
Azimio la pili, kwa kuwa inaonekana shida kubwa hapa ni pesa, serikali ilete budget review hapa ili tuweze kujadili na hatimaye watoto hao ambao wamekosa fedha tuweze kupitisha kama bunge ili fedha hiyo ipatikane kwa ajili ya kufanya nyongeza ya budget. Sasa sijui
Endelea tu, mimi nakusikiliza.
Azimio la tatu, kwa kuwa kutokana na michango ya wabunge na hali iliyoko huko nje, malalamiko mengi yanailenga bodi na tumeshindwa kupata majibu kwa muda mrefu, Iundwe tume maalum ya kibunge ambacho hiki ndicho chombo cha uwakilishi wa wananchi, ikapitie maoni ya wabunge wote ambao wameyapitisha hapa, wametaja hapa, lakini pia iende bodi ikachunguze nini kinaendelea huko, kwa sababu inaonekana serikali imeshindwa kuichunguza bodi, na hatimaye irudishe majibu ndani ya bunge ili tuweze kufanya maamuzi kwa niaba ya wananchi. Mapendekezo ni matatu hayo, Mheshimiwa Spika.
Sawa, la kwanza na la tatu nimeyapata vizuri. Hebu rejea la pili.
La pili, kwa kuwa inaonekana shida kubwa ni bajeti, fedha ndio imefanya watoto wengi wasipate mikopo, serikali ilete budget review ili kama bunge tupitie na kutoa mapendekezo, hatimaye tuweze kuapprove nyongeza ya bajeti kwa ajili ya loan board ili waweze kukopesha watoto wengi hawa ambao wamebaki huko bila pesa.
Waheshimiwa wabunge, hilo ni la tatu, ulisema yako matatu?
Matatu tu.
Haya, hitimisha.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja sasa kwamba bunge likubali maazimio haya kwa ajili ya kuyapitisha. Naomba kutoa hoja.
Haya, waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Sasa kabla sijawahoji, azimio la kwanza la Mheshimiwa Ezra linahusu watoto wetu kuendelea ama kupokelewa vyuoni wakati serikali inajipanga kutafuta pesa kwa ajili yao, kwa sababu masomo yamekwisha kuanza. Azimio la pili linahusu mapitio ya bajeti na azimio la tatu linahusu kuunda tume kwa ajili ya kwenda kuichunguza bodi ya mikopo. Waheshimiwa wabunge, kuhusu mapitio ya bajeti, kwa mujibu wa utaratibu wetu ni mpaka nusu mwaka iwe imepita. Kwa hiyo hili azimio la pili lililopendekezwa sitaweza kuwahoji wabunge kwa sababu mapitio ni ya baadaye, hatutaweza kuyapitia kwenye bunge hili. Lakini azimio la pili la tatu, samahani, la tatu linalohusu kuunda tume kwa ajili ya kwenda kuchunguza, mwenyekiti wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii, kamati inaendelea na kazi na kamati zinaleta taarifa mwakani kwenye lile bunge letu la Januari Februari. Kwa hiyo nadhani tuipe nafasi kamati, utakapofika wakati huo tutaona kama kuna sababu ya kuunda hiyo tume au hapana kwa upande wa bunge ili kwenda kufanya huo uchunguzi. Sasa nitawahoji kwenye hili la kwanza, alafu nitoe sasa maelekezo mahususi kuhusu hili la tume ambalo hayana uhusiano na maazimio. Sasa azimio nitakalokuwa ninalihoji bunge ni kuhusu wanafunzi kupokelewa vyuoni wakati serikali ikijipanga, na natazama kwamba Mheshimiwa Waziri wakati akitoa maelezo yake hapa amesema kwamba wako tayari kwenye mazungumzo na Wizara ya Fedha, na Wizara ya Fedha yale mazungumzo yao yanaonekana yanaelekea sehemu nzuri. Kama nimeelewa vizuri Mheshimiwa Waziri, ndivyo?
Mheshimiwa Spika, naomba vile vile nitoe extra information tu kwamba udahili ni kitu kimoja, mikopo kitu kingine. Kwa hiyo wanafunzi akidahiliwa, wengine hawana mikopo wanakwenda, wenye mkopo wanakwenda. Kwa hiyo ni vizuri tuliangalie hilo tu. Lakini hilo uliloniuliza Mheshimiwa Spika ni kwamba ni kweli tumeengage intensively na Wizara ya Fedha na wote tunaona gravity ya situation. Yeah. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Sawa. Sasa waheshimiwa Bunge, ili hoja yetu iende vizuri, kwa sababu tukishapitisha azimio hapa serikali itapaswa kulitekeleza. Lazima tuliweke kwa namna ambayo linatekelezeka. Wako wanafunzi ambao wanakuwa wamedahiliwa vyuoni lakini hawana vigezo vya kupata mkopo hata kama pesa zingekuwepo. Sasa tunataka azimio letu lishughulike na wale wenye vigezo vya kupata mkopo ambao hawajapata mkopo. Kwa hiyo lazima tuwe tumeelewana vizuri, tusije tukapeleka ujumbe ambao kidogo utakuwa mtihani kuutekeleza. Wanafunzi ambao wamedahiliwa wenye vigezo vya kupata mkopo ambao hawajapata mkopo, ndio azimio hili la bunge litakuwa linawahusu. Kwa hiyo kwa namna ile ile alivyoisoma Mheshimiwa Ezra, lakini kwa marekebisho haya ambayo yanahusu kundi hili maalum La wanafunzi. Sasa nitawahoji waheshimiwa wabunge kwa sababu na mimi sijapata fursa ya kuliandika, lakini nafikiri litakuwa linafanana kwamba wanafunzi wote wenye vigezo vya kupata mikopo ambao hawajapata mikopo mpaka sasa, serikali iangalie utaratibu mzuri wa kuwawezesha wanafunzi hawa kupokelewa vyuoni ili waendelee na masomo yao wakati serikali ikitafuta fedha kwa ajili ya mkopo wa wanafunzi hao. Sasa waheshimiwa wabunge, nitawahoji wabunge wanaoafiki azimio hilo waseme ndio. Wabunge wasioafiki waseme sio. Hakuna, wote tumeafikiana hivyo. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa hoja hii ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Ezra Chiwelesa. Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia uko hapa na naibu waziri, na tunashukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko hapa. Upande wa serikali bunge limeazimia hivyo. Kwa hivyo sasa nyinyi mkatafute namna ya kufanya mawasiliano na vyuo binafsi na vyuo vya serikali ambako wale wanafunzi wanaostahili kupata mkopo ambao hawajapata na pengine wasingeweza kupokelewa, sasa kwa sababu wenzao wameshaanza masomo na haya mazungumzo yanayoendelea, tunaamini yatazaa matunda mazuri, hawa wanafunzi watakuwa wameachwa nyuma sana. Kwa hiyo kwa azimio hili la bunge muangalie namna mtakavyoweka hayo mawasiliano ili hao wanafunzi nao wapokelewe vyuoni. Sasa kuhusu haya yaliyosemwa hapa kuhusu bodi ya mikopo, ukiacha ambayo waheshimiwa wabunge mmechangia na ambayo kwa kweli mimi ningekuwa bado ningerejesha kwenye kamati ya bunge kwamba walitazame hilo jambo na kwamba wangeweza kuja kutoa mawazo huko baadaye wakati wakileta taarifa. Lakini sasa kwa kumsikia Mheshimiwa Waziri ikionekana kana kwamba kuna mtu mahali ama kuna watu mahali wakikataa kufuata maelekezo yanayotolewa ambayo ni ya msingi, kwa sababu hata hizi changamoto, huenda changamoto ni kwamba kama alivyosema waziri na wabunge wengine mmeonesha hapa kwamba pesa ambazo bunge lilipitisha ni pesa ambazo hazitoshelezi, pamoja na kwamba taarifa aliyokuwa ametoa Mheshimiwa Waziri wakati huo na ameitoa tena leo kwamba kuna mikopo ambayo inatoka benki ya NMB, lakini inaonekana hayo masharti wako wengine hawataweza kuyatimiza kwa sababu mikopo, kama nimeelewa vizuri, ni kwamba mikopo hiyo inataka huyo ambaye ni mlipaji awe anatumia benki ya NMB. Kwa hiyo kama sasa hatumii na ni mwanafunzi na kama hivyo ni yatima, sijajua ni mazingira gani atakuwa sasa kule anatumia alafu aweze kulipa ndani ya muda gani. Sijasoma vizuri masharti. Kwa hiyo hali inaweza kuwa si nzuri. Kwa hiyo inawezekana changamoto ni zingine, lakini kwa hili la kuonesha pengine kiburi fulani, hilo ndio linalonipa changamoto. Sasa kwa sababu kamati yetu ya huduma na maendeleo ya jamii iko hapa, hii bodi hii ambayo tunazungumza mambo yake hapa, nafahamu kipindi hiki kwa sababu kuna changamoto za hawa ambao hawajapata mikopo. Mheshimiwa Waziri, naamini hawakusikilizi kwenye mengine, kwenye haya watakusikiliza. Wao wataitwa kwenye kamati yetu ya huduma na maendeleo ya jamii. Kwa hiyo kwa kuwa leo ni Jumanne na nafahamu watakuwa kwenye kipindi cha kuwasikiliza hawa wanafunzi, siku ya Ijumaa saa 7 kamili wajikute kwenye hiyo kamati ya huduma za maendeleo ya jamii. Alafu tutatoa fursa kamati kisha sikiliza tujue kama ni kiburi au ni kitu kingine tofauti kwa ngazi hii. Lakini kwa maana ya kuichunguza yale ya vigezo kama inatoa mikopo sawa sawa, hizo sio hoja ambazo wanaitiwa mbele ya kamati. Sasa hivi tunataka kuelewa kamati, tunataka kuelewa kama bunge kwa nini hiyo board ya mikopo haisikilizi maelekezo. Yale mambo mengine ya hoja za vigezo, hilo tutalifanya baadaye kamati itakapotuletea Taarifa yake kwenye bunge linalokuja kwa maana ya Januari Februari. Hilo tutalifanya wakati huo kama tutakuwa na sababu ya kuunda tume, lakini sasa hivi nataka tu kuelewa kama hicho ni kiburi au ni jambo lingine. Kamati itatuambia vizuri, na wiki ijayo waheshimiwa wabunge mtapewa taarifa kuhusu jambo hili, kamati ikiwa imeshawasikiliza hawa wa bodi. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo mahususi kuhusu bodi ya mikopo, lakini kuhusu hoja ya Mheshimiwa Ezra tumeshaimaliza, bunge limeshaazimia wanafunzi wanaostahili kupata mikopo ambao hawajapata mikopo basi kwenye vyuo vya serikali na vyuo binafsi serikali ifanye mawasiliano huko ili fedha wanazozitafuta zitapelekwa huko, lakini kwa sasa na wao waendelee na masomo. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea sasa na ratiba yetu baada ya kulimaliza hili jambo lililokuwa mbele yetu.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.